Podcast Flow with the Vibe. It's Cheryl here, our pretty lady here, Harriet, and this new friend of ours.
Harriet. I mean, yes, my man, my man.
Yeah, Haman, Haman.
Yeah.
Shakuwa mwanaume.
Haman, Haman. And people say out here to what is the date classmates. What are we seeing here?
Si ni classmates?
Si ndio anasema watu wanaonanga hapa.
Wait, tunakwanga classmates?
Yeah.
Huh?
Ati yeah?
Ah, huwezi date classmate.
Ama bedmates.
Ai, kwa unajichukia.
Ah, huwezi date classmate kwa nini? Iko on, iko fun, imagine.
No.
Imagine mnaenda class pamoja, mnakaa pamoja, uko na company all the time.
So nimfanyie homework, nimfanyie assignment, nimsubmitie, ah, zai no.
Mnafanya pamoja. Hakuna haja ya kwenda kwa study group, uko na your partner, you guys are studying together.
Hapana. Hamwezi kuwa mna date alafu two computer scientists, for example, in the same house.
So unanikata live on camera.
It's fun.
Oh. Ai, zai.
It's fun. Imagine it's fun dating
Yeah.
No,
your classmate.
It's not fun.
it's not fun.
Why are you guys saying it's not fun?
It's not fun because kama msee hajafanya assignment atakuwa na kutegemea.
Mm. Hata kuna kutegemea.
Sasa hiyo sasa mnafaa mset boundaries.
No.
Mnasema assignment tunafanya pamoja, hakuna kutegemea mtu.
Ai, zitaweza kweli? Haitaweza.
Haiwezi.
Sa demu yako akioversleep, lazima ukuwe gentleman. Umwambie, "Ah, babe, don't worry, let me do it for you."
Eh, wewe ndio unaenda kusign class.
Si ndio mnapanga kama leo mimi nimechoka, mimi siendi class, unaenda unanisainia.
Alafu na
Next time kama wewe umechoka, hivyo hivyo, we alternate.
hamna marafiki wengine wa kuwasainia?
Mi sitaki, mimi nataka tu babe wangu.
Why are you depending on your babe?
Yeah. Unafaa kuthink out of the box.
Basi mnabaki wao kwa nyumba nyinyi wote, mnatafuta marafiki wengine.
Think out of the box, eh? Unafaa unatafuta hata ni nursing, mtu anaweza kutibu ukiwa mgonjwa, si ati ukiwa mgonjwa anakuambia enda ucode.
Ai, we, I know. Code will produce dawa.
Ati hello world, unaona? Eh, ati ukiwa mgonjwa ati acha nikaunde stima.
Unaingilia nani watako wewe?
Unaingilia engineers.
But anyway, mi I find it fun. Nishaiona watu wenye wamedate classmates na wanaendelea tu vizuri.
Wamefika wapi?
Mbali sana.
Example.
To the point of living together.
Example.
Wajui
Nani? Si anafaa kuwa nini celeb anajulikana.
kwa nini juu unadate classmate wake?
Eh,
Wako tu sawa, imagine wanaishi pamoja, wanaishi tu vizuri na wameishi for the longest time.
hii itakuwa boring.
But hii itaisha tu.
Ah, haters, haters of love.
Itaisha tu.
Itaisha, imagine like you two are growing to be lazy together.
Zio haishi. They're not they're, wana push each other to go to class.
Yeah, 'cause nikiamka leo and then niseme, "Eh babe, mi na sitaki kwenda class leo." Alafu pia aseme, "Ai, unaonaje tucuddle tu." Like you'll be lazy together.
Go on. Unajua afadhali ninabaki nakosa kwenda class juu ya cuddle.
Yeah.
Unaona?
What the heck?
Come on.
Unaona mkidate nini the same coursemate, kuna mwenye atafaa kusacrifice career yake.
That's weird. Eh.
Hamwezi nini wote. Unaona? Hamwezi, kuna mwenye atasacrifice. Hamwezi code wote kwa nyumba. Hamwezi kwenda kuunda stima.
We, acha ujinga.
Akiabu vile unasema ati kuunda inakaa weird.
Si ndio, ananiingilia tu live live.
Alafu kukoda anaisema tu vizuri. Kutengeneza stima.
Ati mwezi enda kuunda stima pamoja.
Huwezi taka kuitwa fundi wa stima.
Si ndio? Electrical engineer si ni fundi wa stima ama?
Electrical engineer si fundi wa stima.
Zii.
Takupiga jab.
We.
Kazi ya electrical engineering ni
Mingi. We ni mtoto wa shule jamani, hujui?
kuweka circuits. Sifanyi electrical.
But si poa kuwaita fundi. Juu hadi sisi hatuwezi taka kuitwa fundi wa simu surely.
Yeah. Yes.
Hiyo ni kazi bado. Fundi wa simu.
Fundi wa like you're doing computer science and you expect a person to call you a fundi wa simu.
Eh.
Pia anafanya a 5 year course alafu muite fundi wa stima.
Kama
Manze.
kama hajui shit.
Nami sema sijui shit.
5 years ajui. Si unge drop out tu ambe.
Fundi wa simu, mimi nafanya at acha nisi brag, but anyway. Mi nafanya hata degree level, kuna mwenye anafanya hata diploma level.
So, side tukupeleke site, utajua kuinstall wiring.
Huyo wa diploma level ndio unaweza muita fundi wa stima. Si ndio?
Si wewe ni fundi wa stima?
Hiyo ni general knowledge kwa all electrical engineers. It's a general, hiyo ni kitu yenye unafaa ujue.
Okay, na basi Kiswahili nafaa kuitwaje? In Swahili.
Kiswahili. Kama exactly kama venye kuna mwalimu wa hapana. Kama kuna venye nurse wa degree na kuna nurse wa diploma.
Yeah, translate that into
Si same.
Si same in terms of diploma and Degree.
Swahili.
Degree, hadi kazi zao si same.
Ah.
Hakuna venye nini si same.
Ni the same. The same. What's the difference between mtu amefanya diploma electrical na mtu amefanya degree electrical?
Nursing. Ah?
Ah, electrical, the same course.
Mi naitwa engineer, huyo Sunday anaitwa fundi wa stima.
No.
Ai, hapana.
Hakuna.
Huyo ni electrician, mimi ni engineer.
Wewe ni kama unasema ah ah. Wewe unasema aje?
No.
Like tuseme sa daktari. Daktari akwe optician, si ndio? Sasa tuseme mwenye amesomea optician like kwa nini, kwa diploma level atakuwa anatibu lashes, alafu mwingine anatibu macho.
No, wako hata wakienda kufanya kazi pamoja, they are supposed to be in different levels.
Like what the heck? I don't think that's in this world right now.
It is.
Things have changed.
Najua you know,
Wote wataitwa tu daktari.
It is.
Eh, daktari.
unaona? Najua you know, kama unataka kuitwa engineer you don't argue.
Daktari, daktari.
Ukiargue you become more fundi. You see?
Moro fundi.
Si poa.
The more you argue, the more you become fundi.
The more
Si poa, this is not fair.
you see? By the way, nitakusave fundi.
This is not fair. Mi ni engineer, huyo ni electrician.
Nitakusave fundi.
Sisi ndio tunawapatia job.
By the way, hujaiona fundi wa stima dem? Mimi sijaiona.
Bidhi mnapewanga kazi wapi?
Utakuwa unique. Utakuwa unique. She will be unique.
Oh, mwanamke bomba man. Utachukuliwa na ule nani wa Citizen anaitwaje?
Ai.
Ule mama wa Citizen wanatafutanga wanawake bomba.
Si poa, si poa wewe mnanifanya. Ah, mentor wangu nani bidhaa?
Unajua kwa nini simujui? Unajua kwa familia kuna family member mwenye anakuwa anatoanisha redio, anataka kujua nini siku.
Eh.
So that's why ilikuwa hobby yako ukiwa mdogo.
Jai. Ah, wewe wacha sasa, si kwa hivyo.
Guys, mi ni engineer, wao wengine ni electricians.
Sawa, nakubali.
Yeah.
Lakini umeingilia Cheryl sana.
Manze,
Eh.
Hiyo kitu tujaimaliza.
fundi wa simu wewe.
Haina shida.
Ujai kubali tu mimi si fundi wa stima. Kwanza wacha nikwambie, in this engineering course kuna different categories. Unaona? Iko na branches. Kuna mwenye ata specify kwa stima, kuna mwenye ata specify in robotics, kuna mwenye ata specify in so many things. Kuna different things.
Yeah, huyo wa robotics ataitwa fundi wa robots.
Huh?
Eh.
Fundi wa
Sasa ujielewi. Unasema nini?
What are you saying?
What are you saying jamani? Unasema nini?
Oh, una nini gani?
Hakuna kitu kama fundi wa robots.
Okay, sawa.
Yeah.
Ah, si kila kitu sasa utaingiza tu fundi fundi fundi.
Fundi. Ndio hii course yangu sound vibaya.
Hadi wewe ni fundi.
Eh, eh.
Basi.
Nasema ati unaitwa ati unakula alafu unauliza ati kwani we ni fundi? Eh, si mi ni fundi. I'm eating because I'm fundi.
Kubali
Fundi wa simu. Eh, mi si fundi wa simu man.
iko fiti, iko fiti.
Yeah, for softwares pale and all.
Kitaka kuinstalliwa hapo wiring.
Yeah, call me.
Tuko na already tuko na nini package.
Chako sana bei.
Tukianza kujenga manyumba, tukifungua companies and Richie the other guy.
Yeah.
Yeah.
Stima zikipotea.
Holla me, holla me.
Mwisho
Sikatai sasa, nimechoka kukataa.
msikuwe kwa giza. I got you.
Msiwe kwa giza. Msiwe mnani market though. It's nice, it's nice guys, it's nice.
Yeah. Alafu hizi courses.
Namba iko tu hapo chini.
Yeah.
Yeah.
But course hiyo iko fiti juu kuna some course kwa university naona kazi zinafaa kutolewa.
Kagani.
Kaa gani?
Ziko, sitaki kusema ni offend watu but ziko. Mi nikiweza pewa cheo, ai, university inaweza baki na course tatu.
Utatoa. Gani?
Mambo ya medicine na mambo ya technology.
Na ingine the third one.
Ah, hizo mnafaa kujisomea YouTube.
Nalo.
Na walimu watafunzaje?
Haujajitetea?
Na education.
Ai, tangu kuja umefunzwa.
Ah, kusema ukweli. Guy.
By the way, university tunafunza tuna YouTube.
Yeah.
Imagine tunalipa pesa mingi na hakuna kitu yenye hao watu wanafanya.
Unalipa 204,000 kujisomea.
Hey. Man, wengine 336, 600 and sijui what.
369 kujisomea, imagine.
Man.
Unalipaga, naona kama sitaki kuchomea shule lakini unalipa 204 ndio some courses wafunzwe vizuri. Sitaki kusema ni gani lakini
Unacheza chini. Eh.
So umesema za medicine peke yake na za technology ndio ziwe.
ile na technology juu technology haiwezi simama na medicine kuna watu watakuwa wagonjwa.
Watakuwa wagonjwa.
Unaona?
Kama criminology. So unaweza jua criminal.
Eh, naweza jua. Unakuwa mwizi ndo ujue vile wezi ubehave. So you can try to do that thing so that you can know how their tactics.
Some
Yeah.
So watu wa criminology na kina law wajisome tu.
Law kama unajitetea hakuna haja.
Ah, kujitetea nayo, kwanza wewe si umetoka kujitetea tu huko na hiyo uongo yako.
Lakini ni sawa tu. But some courses sioni zikiwa ni necessary.
Sometimes hata unashindwa kuambia mzazi ati hii pesa unalipa, acha tu. Acha tu. Juu sasa hakuna kitu nafunzwa class. Najisomea.
Si attend classes.
Classes una attend. Una attend classes vizuri but unatoka kama uko empty. Alafu ukienda exam room, exam imekuharass vibaya sana.
Man.
Unatoka tu uko na bruises everywhere.
It's not about winning. It's about participation.
Just participate with 204,000.
Walai.
That's too expensive for you to participate.
By the mbona wanga wanacharge hivyo? Ama juu na wanacharge juu ukishamaliza sasa hiyo inakuwa among your name. Like inakuwa in your initials. For instance, doctor so and so. So unalipia hiyo jina.
Ai.
Ndio maana tunalipa pesa mingi.
So umetetea hapo unaitwa engineer, umelipia.
Okay.
Si ndio nimelipia? Si ndio maana nalipia hii pesa yenye ninalipia saa hii. Like nasema ninalipa pesa mingi, ndio at the end of the day niitwe engineer so and so.
So ndio uitwe doctor. Na nikikataa kukuita engineer?
Akuite fundi. Na umelipa.
Hiyo sasa ni shida yako.
So unalipia
Si utasikia vibaya.
Like mi nitajua mimi ni engineer hadi niko na paper inaonyesha mimi ni engineer.
No. No. Paper ndio skills ndio inafaa kukuonyesha utaitwa, si unapata skills kwa hiyo.
Si skills pia iko. Hapo sasa ni kujituma. Campus ni kujituma.
Wala.
Si kila mahali utaenda ukionyeshana paper yako ati ukipanda matatu ati I'm an engineer, sijui nini, ukienda nini airport I'm an engineer. Like it's just so crazy. Like kila mtu tu afanye kitu anafanya, but in new funding model it's ina nini, ina affect watu wengi sana.
Eh, manze sasa hiyo new funding model.
Juu
Ruto.
We Ruto wewe.
Unakaa tu Ruto.
Yes, hiyo funding model inatumiza manze. We are paying a lot of fee for nothing.
Unalipa fees na bado unabaki na deni 400 HELB.
Yeah, HELB. Unalipa nini, tuseme umelipa tuseme 80K per year and then HELB umepewa around 106,000 per year. So in short, the amount of money that you're paying is almost 186,000 by yourself. Juu scholarship yenyewe it will be lesser than that.
At the end of mimi my study naenda kulipa over a million.
But kama
Niko na deni ya serikali. Imagine.
Alafu utapata kazi immediately. That's the worst thing.
Kazi nayo nitapata tu immediately, lakini imagine.
Okay, imagine hautapata kazi immediately.
tuache,
So you will be tarmacking and then kuna hiyo interest.
no. Kitu mzuri ni tuache kuimagine, tuongee reality.
Sometimes it's good to speak the reality.
But sasa mbona government ipewe mtoto hajafika 18 hiyo pesa yote?
Okay. Si utalipa baadaye ukisha nini?
18 you are adult, mbona usipewe?
Itaje. Ambayo usipewe unamaanisha nini?
Wajilipe.
Cameraman ana idea lakini sawa.
Amerusha point na mwelekeo.
Na si uko 18 already. Ndo
Si
Ndio maana
maana una apply na ID yako.
ndio? Ndio maana napewa. Eh.
And then hizo vitu zitakuwa under your names.
Mbona apeane hiyo pesa yote 500K for an unemployed person?
Juu utakuwa juu wako na hopes ya utakuwa employed after umemaliza hiyo nini.
Anako, yeah. The government believes in you.
Kenya. Kenya.
cameraman ana akili.
Yeah, it has faith in us.
Yeah.
Nyamaza.
It's creating job opportunities.
Do you believe Ruto has faith in you?
Ah, I believe it does. Amenitrust na pesa hiyo, pesa yote.
Si yeye
Nikiamua sitamlipa,
Na by the way, mtu anaweza epa na hiyo do.
No.
pana kuna venye
You can't.
Niliambiwa huwezi toka Kenya ukiwa na kama uko na deni ya Kenya as in,
wanakutrackingi.
Ya Kenya.
kama HELB.
Si unaweza toka but watakukata tu hata ukiwa huko ama.
Serious.
Oh, wanaweza hapana.
Yeah, hakuna venye watanirestrict nisitoke Kenya tu juu niko na HELB.
Oh.
Oh, so inakuwa myth kama.
Hapo umechangiwa ndo uende majuu, alafu tena wanakuomba pesa ya HELB.
Eh, imagine ati uendi uko na HELB, lipa HELB hapa. Hapana, ukishapata tu hivi kazi, kuna tu venye government inafanya tu its ways. Unalipa tu at the end of the day.
Oh.
Kwa KRA sijui nini, si wako na nini zetu, details zetu.
Oh, yeah. But
Yeah.
Na ukienda ukuwe citizen kwa hiyo country ingine, bado utakuja kulipa.
Si juu upate citizenship ya country ingine lazima pia citizen nini yako country yako do some things, I think so.
Oh,
But nowadays ni kulipa. Si ulipe tu kama uko nayo.
Eh, kama uko nayo unalipa tu, ukitaka unalipa tu yote.
Ka unabaki tu na negatives as your net worth.
Bora watakuhanda. Kitu mzuri ni watakutafuta wa kuhanda. Yeah.
Utanikopesha?
Yeah? Nikukopeshe.
Lakini sawa tu.
Kukopesha nini?
How much do you want? Speak out. Jiongei kutoke.
Yeah.
Eh, unataka ngapi?
Ah, nikikwambia utapumua saa hii, tuendelee tu.
Naweza pumua. Ah. Vitu za dunia, I mean vitu za dunia.
Azimzuia kutopumua.
Ai.
Kupumua.
It's okay. But nilikuwa naona kama mngekuwa na shida na funding model, saa hii ingekuwa implemented. Sasa inaonyesha mko na pesa ya kulipa.
Ni mara ngapi watu wameappeal? How many times have they appealed that?
No.
Hata before ikubaliwe si, watu walikuwa against it. But who is Ruto?
But you cannot be against it online, mtasaidika aje?
Sasa nifanye nini?
So tuende wapi?
Niende mbele ya State House ni shout.
Unakuwa tu wazimu tu unaamua tu.
Alafu ndio ni kidnap, mpate mwili yangu kwa nini mtaro.
Eh, alafu bado hata hiyo new funding model isitolewe na umeshanyongwa, ushaabductiwa.
Eh, imagine.
Lakini
Ati nimetrend to internet juu ya kupinga Ruto, alafu at the end of the day nakufa.
Eh, you are dying.
si ukienda umeenda tu.
Poor future
Ah,
Ai, hakuna difference ya kuenda, ukienda umeenda.
children.
yes, nikienda nimeenda. Sasa unajua siwezi enda juu ya hiyo reason.
Ai, sasa kama wewe hutaki kujitolea, unataka nani ajitokeze?
Ati juu ya kupinga. Sijasema mtu ajitokeze tu nini tu shout to online.
No, tu hiyo tu me.
Mimi, I'll just shout online.
Eh,
Ukisema me, hata mimi nitasema me, tutajipata tu.
Me, I'll shout online.
you're already shouting.
Yes, I'm already shouting online.
Yeah, new funding model, it's a scam, man.
It's yes, yes.
Yeah, it's really draining our parents.
It's draining our parents.
And I don't know how they gauge that. Sijui band, sijui nini. Like unashangaa mtu mwenye kwao, like at their home, they rarely even eat thrice a day or even twice a day. But still amewekwa sijui band 5, and band 5 they pay almost 70%, almost 70% of the money, of the household money. Like it's so draining for them. Yeah.
It is, and it's gonna be draining for us tukipata jobs.
Sijui vile wanauza hizo mavitu. Yeah. Hey.
So that's not fair. Mr.
Badala ufocus na watoto wako, una focus na kulipa deni ya
President, that's not fair.
Na kulipa deni.
HELB, surely.
Man, you're hurting us.
Hey.
You're hurting us. You're slowing our life.
Sasa
Although your HELB huwa inasaidia, it comes in handy.
Your upkeep. Yes, upkeep inasaidia lakini the loan is too much.
but mi si apply HELB. Kwani sijiwezi?
Yeah, you're rich. You're rich, you understand.
Ako band one na anatudanganya hapa si apply help.
Yay!
Ah.
Your band is bad.
Wacha kutupima hapa akili. You're the one getting the most of upkeep.
No, sijai apply HELB.
But the hiyo kitu inakuanga je? So au wenye wanapata pesa mingi ya upkeep watalipa wako na loan kubwa kutushinda.
Everything. Wako na loan?
Okay, ni hivi like scholarship yao iko mingi, HELB yao iko kidogo, but upkeep yao iko mingi.
No. HELB ni the same.
Ah, ah.
Yenye inaingia kwa account ya shule.
Eh.
It's the same amount.
Ni the same amount.
The same amount. Then same.
Si same, inalingana band yenye uko.
Eh.
Oh.
So unasikia kuna wenye wanapata 22,500, wengine 30K, wengine 25 as upkeep.
That's why I don't apply. So unaona nakwambia
And then sasa wenye sasa tunafaa kuja kulipa HELB yetu in future, unapata HELB iko mingi kuliko scholarship. Scholarship iko less. Sa for example me, like scholarship yangu iko 40K per year. HELB iko 60K per year. So unaona like I'll be paying more than
by the way notice, oh.
So hao watu kiasi tu, au watu wa kwanza ile ni group ya kwanza before watu badilishe hii system. Au loan yao ni tu HELB yao peke yake, si ndio?
Eh.
So sisi yetu si HELB peke yake, ni upkeep na tena kuna HELB.
Na kuna
Ah, ah, unaona HELB iko na yenye inaenda kwa shule na kuna yenye inabaki as your upkeep.
na HELB ni general but iko
Eh. So wana split.
Or HELB ni general. So HELB peke yake ndio tunaenda kulipa. Scholarship ni scholarship.
Scholarship hatulipi. Yeah.
Na ume notice every time sasa hii in the second year the scholarship inapungua by 500. Umeja notice?
Esi then uchukui HELB. Tena umenotice.
Scholarship.
Scholarship.
Ni upkeep.
Kumefungwa masikio, scholarship.
Hakuna. Upkeep ninapungua by 500.
Scholarship.
Upkeep.
Aki mi sijaona nini scholarship ikipungua.
Scholarship, scholarship.
Ni upkeep.
Kwanza sijaona ikireflect kwa nini yangu.
Sikiza, first year tulilipa 4800. This time ililipwa 4300.
Guy, me have not seen that.
Ama mja notice?
Mi kenye najua ni upkeep ndio wangu inapungua. For instance, kama unapata 20 first sem, 2500.
You see, you are good at upkeep, I'm good at scholarship.
You're trying to say that you learn more than you.
Ah, cheki, but hiyo kitu ni wizi juu hebu imagine 500 scholarship, 500 HELB in 1000. How many students are we? Over a million. Hebu multiply hiyo pesa ngapi?
Na hata piga tu ya university yetu huko tu.
Ya wanachukuanga pesa mingi.
Hey.
The most paying job ni kazi kwa serikali. Politics.
Yeah.
Yeah. Just wewe uibia tu watu na macho ngumu, con tu watu, utakuwa rich.
Ukizapata hiyo chance unaweza iba.
Mbona siibe? Why wouldn't I? Ukisha tuingia tu kwa politics, it's automatic you will steal. Our politicians wanasemanga party, I'm going to change things, I'm going to be different, I'm not going.
Yeah. The activists sana sana.
Wapi? Wapi?
Akikuwa activist alafu aingie kwa politics.
Unasikia? Wewe ni
Ah, hii imeenda.
Me, I'm just being realistic. Mimi pia nikiingia tu kwa politics, obviously I'll get rich.
huyu ni Ruto version 3, wewe ni Ruto version 4.
Huh? What are you saying?
No. No,
Hakuna.
Z.
tunaongea na with mindset ya politicians in Kenya. Hao watu na getting too rich.
Yeah.
So basi
Lazima tu kukuwe tu na pesa tu yenye unaiba tu, unaiba tu. Au tumiangi tu pesa yote hiyo.
Hey. Allowances mingi kadhaa zenye sometimes hatuangalia.
si lazima uibe. Unaweza iba tu lakini but mtu anaibaga kuna venye ita affect. Unaona? Unaiba na akili
Hawata notice.
Unaiba kiasi.
unaibaga extra. Si unaiba kwanza afu ndo unabakisha. Unafanya kazi unaiba hiyo extra.
So unaona pia we ni Ruto version 5.
Unaona? Na hapana Ruto anaibaga ndo mimi we.
Yeah, si unaona. Yote. Anachukua yote, alafu yenye imebaki ndio anawatengenezea na vitu zenye zi make sense.
Acha tumuite mkuu. Unaona mkuu anachukua kwanza ndo anafanya. Unaona itakuwa less.
Anatumia tu hiyo.
But ufanye kwanza,
So nifanye kwanza ndio ni. Sasa zikiisha, nianze kufanya kwanza alafu ziishe.
si utabaki na legacy. Utabaki na legacy fiti.
Legacy itanisaidia na nini? Acha niibe.
Ndio maana fundi, ndio maana unaitwa fundi. Fundi wa kuagi na legacy.
Zi, kusema tu kweli, kusema fundi ndio hakuangi na legacy.
Usiona fundi akona legacy.
Mwenye fundi hawakuangi na legacy.
What are you saying? Wako kama fundi wa nguo.
Fundi anakuambia rudi kwanza, hao ndio wabaya kushinda wote.
Ah, wait. I have to tetea them.
Fundi wa nguo.
For example, you're a tailor and then you build your company to be a great company, like tailoring company. You'll obviously leave a legacy for example, tuseme company yako inaitwa Cheryl.
Oh,
Cheryl, yeah.
Amen.
Cheryl Tailors ya nguo.
kampani ya
Tuseme alikuwa na sikufua, anashona nguo.
Anashona.
Yeah.
Fundi wangu.
fundi wa nguo.
Fundi wa nguo. So itwe Cheryl Tailors and then iendelee kugrow, you import hata machines kubwa kubwa zenye zinatengeneza, you even start producing your own kama Louis Vuitton.
Oh,
Obviously that's a legacy.
Yeah, it is. So mimi nilikuwa naongelea hii part ya fundi wanakuanga waongo.
Yeah, itabaki kitu.
fundi wa stima.
Fundi tu wote, bora tu anaitwa tu fundi, ni muongo.
Fundi wote walai,
Kwanza wa nguo, kuja kesho. Kuja kesho, kuja kesho. Kuja, kuja, kuja. Like
Hakuna mtu si muongo.
ufai kupeleka kwa nguo naye, ufai kuacha nguo yako hapo, unakaa hapa akushonee.
fundi wana overdo. Unakaa unangoja.
Kwanza wa kiatu, anauza kiatu.
Ah, kama unapeleka vitu kwa fundi?
Ana haya.
Eh.
Ah, mnateseka.
Ai. Kupeleka tu glue. Kiatu yangu ni mpya, ni glue tu imetoka.
Wewe kitu So kitu ikiharibika unatupa, unabuy tu ingine. Okay.
Ah. Ah, we thank God for your life.
Acha situteseke basi.
When we grow up, we don't want to be like you.
You want to be like you.
We want to be like us.
Lakini sasa hiyo M-Pesa inachezea chwani.
You don't want to be like him, you want to be like us.
Yeah.
Me want to be like him. Kitu ikiharibika natupa na buy ingine.
Hey, okay, unajua hii ni script. Yanaongea sahi. Tuko on camera.
So yeah, so the life that he is saying here on online.
In real life. Yeah. Ati ashoni kiatu. Sahi tuonyeshe kitu amevaa. Hey. Woo. Hii Crocs, hii Crocs.
Kameramani
Crocs amevaa. Ameweka glue juu alienda kucheza boli kararuka. So ameweka na super glue.
ameshona na uzi. Ingine ameshonwa na uzi.
Aki this life. What? Enyewe huwezi amini watu wa online.
Kwani ilikuwa mniingilia?
Ni sawa tu, iko fiti tu.
Unaweza dhani huku jini nime
Angalia mwingine anaweka.
Wewe kameramani, kwani ulikuwa serious?
Wewe usiko hivyo.
Usikuwe hivyo wewe na wewe.
Hata yeye amevaa hizo Crocs.
Kwanza pia onyesha yako.
Wa kwanza mimi.
Ah, kameramani unaniangusha.
Usikuwe hivyo kameramani. Unataka watu wa master viatu zetu.
Takupi
Watu wana huku nje waseme oh.
Akiona tu ukienda kwa duka anasema nipe viatu za cherry.
Cheryl.
Oh, zile za cherry.
Hizi ni za ule demu wa Pentagon. Yeah.
Iko fiti. Yeah.
Mafundi wa nini? Waongo. Waongo. Mi niliendanga kwa fundi wa kiatu. Ikabidi nimekaa hapo. I was in a hurry, but I decided to cancel all my nini.
But kazi ni kazi, hata ukuwe fundi.
Acha na yote ya kukuweka. Ile yenye umeendea fundi na design ya nguo nishonee hivi. Mbona kudisappoint?
Ah ah.
Akifundi kama hujui unasema tu sijui.
Mi sionangi kama wamekudisappoint. Unachagua kitu Pinterest yenye iko na shape ya dummy. Yani you get it's curvy and then unapelekea fundi.
I get. Yeah.
Wewe uko different.
Sijamwambia atoe hiyo shape. Nimemwambia nishonee nguo kama hii. Kama huwezi kanishonea nguo kama hii, sema tu hii mimi siwezi.
Ah ah.
Ama kama unaona hii ingine mimi sema hii haitaingia na mwili yako. Mbona unidanganye surely?
Si uende top
Why?
Akikwambia hivyo utasema na kubody shame.
unachangia,
No, why? Like why? Alafu upate umemwambia nishonee hii, alafu by kesho nataka kuenda nayo harusi.
Sometimes
Unaenda kesho unapata nguo hivyo ndio venye sawa watenda harusi.
hey, bado ni kitambaa.
Kwani mimi ndo siendai kwa fundi ama?
Wewe si umezoea hizi majezi.
Jezi.
Mbona niende kwa fundi?
Newcastle United.
In future utataka.
Okay.
Walishinda nini Carabao.
Oh,
We don't give a fuck.
wa Newcastle. Nakumbuka shosho yangu alikuwa anasupport hii team. Ilikuwa
Shosho. No. Shosho.
Alikuwa anacheza futa akiwa high school.
I can explain.
Ndio.
Please do.
Okay.
Please explain.
My family iko na watu wana support football. So my shosh alikuwa na support Tottenham initially.
Si Newcastle.
And then sasa si unajua ukiendelea kugrow una notice alikuwa na support Newcastle at first. Ukiendelea kusonga songa una notice au wanafungwa mabao.
Wanalose sana.
Oh, yule mtu ana support yenye na win.
Sasa akachange. So akachange akaingia Tottenham.
Oh.
Alikuwa anashangilia
Shosho. So yeye pia ana shoutingi.
sema eh.
Ukiwatch
Hiyo ndo anajua raha ya maisha. Najua ukisupport team hauna stress.
Imagine shosho.
Lakini sahii ame move on.
Yenye shosh.
Sahii ana support sa the grandkids and all.
Sasa ange support Man U.
Wow.
Maana si ni timu kubwa.
Yes, najua.
Angekuwa na pressure.
Man U vile iko under the cage.
Angekuwa na pressure sahi.
Angekuwa na pressure.
Man.
Una support team gani?
Ah, mimi nafuta, I won't lie.
Na vile anakaa footballer.
Anakaa footballer. Kwani umemwona na wazigwembe?
As in akiwa high school, anakaa mtu alikuwa anacheza football.
Kama mchezaji
Eh?
Na kama mchezaji nilikuwa najaribu bake lakini football.
Kwanza goalkeeper.
anaweza cheza watu.
Huyu hawezi nini goalkeeper. Yeah.
Unaweza songesha.
Goalkeeper. Huyu hizi goal zote zitapita chobo na ziende.
Walai.
Nenda kupita hivi anaanguka.
Mimi I am not into football. I'm not gonna lie.
Why?
I'm not into football.
Mbona?
Why?
Ah, it's so boring.
And the person, what if the person you date ana support nini football?
Football is life. Utamwacha?
Hapo sina issue, ati nitamwacha, sitamwacha. Si wanaume wote na support football.
Si wote.
Kwanza kama mwanaume nini watch football, wewe ni mwanaume kweli. Sawa, wewe acha ujinga.
Guy.
Mwanaume mbona upendi futa?
Walai. Yeah.
Ah, mbona upendi futa? Mbona unakuwa mimi?
Kuna watu wengine hawapendi and they have genuine reasons for that.
Ah ah. Ah, wewe kwenda. Kwa nini?
They don't have time to watch. They focus on their families.
No.
But si ati
You know, they're family oriented man.
Football is life.
si lazima hata nikae nina watch. Labda najua tu timu yangu na ni follow up the results. Hata kama niko busy. Si lazima nikuwe nakaa chini ati na watch hivi kama niko busy.
Ana follow up, lakini kuna hawa wenye.
Kusa kuna wenye ayuko into football venye mimi siko into football.
Ah, kunao.
Mwanaume.
Guy, how do you do life?
Mwanaume na ndevu mbili ati ayuko into football.
Na ndevu mbili. Ah, huyo ni mwingine.
Mmeenda wapi na kamera manie?
Cameraman ayuko into football.
Eh.
We bana chumama.
Na yenyewe umesema na ndevu mbili.
Na ndevu pia
Alafu nikaziona. I wish ningekuwa na uwezo wa kuwapea nini front camera.
Hata hizo mbili. Hata hizo mbili. Ni sawa tu.
ni mingi.
Eh.
Ukimshika tu hivi unasikia ni kama umeshika embe dodo. Ni dodo.
Kaza kichwa hakuna ndevu zitapatikana.
Lakini wanaume supportini tu futa. Mlikuwa sema ati nikipata mwanaume mwenye ana support futa, ati nitamwacha.
Eh. Eh.
Aizi, huyo ni mwanaume anakuwa mwanaume.
Na
Siwezi kakuacha.
Oh.
kaa na support Man City.
Hakuna, we support any team you want, me don't care.
Ai, mwanamume ana support City haizi.
Huh? Aendi wapi?
Mwanaume mwenye ana support City amfanya nini?
Kwa City ni ya juzi, imeanza kushinda juzi na
Si wewe una support Man City wewe.
Man U, Man U.
nani?
Wewe ni wa Man U. Na mbona unavaanga jezi ya nini ya Man City?
Hizo na si ni shati.
Unaiba kashati.
Hey,
Unaiba tu kashati.
Si ni shati tu.
guy. Me I've never seen a supporter wa Man U na
Oh my God, supporter.
No.
anavaa nini jezi ya mtu ya nini
Man City.
Iko.
ingine. I've never seen that in this world.
Ah, kuna iko. Jezi ya Man U inafaa cheki.
Man U mbona Man U kwani wako aje?
Jezi ya Man U inapeago respect. Unaivaa siku ya game. Eh, unaona? Kama mmewin mnaivaa, mnaonesha mmeshinda.
Oh.
Hii ingine ni kwenda class physics. Hakuna difference.
Like unaweza kuna basi unaweza vaa hadi ya Fly Emirates.
Naweza za hiyo ndio hapana.
Oh, juu Man U na Arsenal mnakwanga.
Na kuna timu ingine ya wamama.
Chelsea, huwezi vaa Chelsea.
Ai, Chelsea zai.
Siwaelewi Fly Emirates ni ya Arsenal.
Ya Arsenal, yeah.
Si hadi Real na.
Wanakuwa sponsored na Emirates.
Oh.
Iko fiti tu bado.
So jezi mbili ndo huwezi vaa, Chelsea na Arsenal.
Hiyo hata siwezi nunua.
Eh. You
Umeona?
Nasemanga Chelsea ni timu ya Waluya.
say you cannot throw your money.
Si Waluya, ni watu wa nduthi, watu wa pikipiki.
Eh.
Nishaisikia watu wakisema hiyo kitu.
Hebu niambie watu wote wa Chelsea wanakuwa na pikipiki.
Ah, uongo.
Anajua Unyawanda.
Uliza cameraman.
Babangu ana.
Uliza kama.
Mwambie nunue. Mwambie nunue kwa nyumba.
Anunue nduthi.
Lakini ashaikuwa nayo.
Hajaikuwa nayo.
Ashaipanda.
Hajaipanda. Kwani hajaipanda pikipiki?
Hujaipanda. Si pia umepanda. Hadi unajua kuride. Eh, unajua kuendesha pikipiki.
Hiyo eh? Unasema hapo eh? Unasema eh?
Right.
Ulikuwa na intrusive thought.
What?
No, hapa. Oh. Yaani umevaa tukafikiria huko.
Ati eh? Eh.
Umeenda mbali ah.
Ah, ndo nimekuwa nikifikiria pikipiki zinafanyiwa nini? Zinasaikliwa ama zinaraidiwa?
Radio.
Oh.
So umenifikisha hapo.
Yeah.
Hii ni sawa tu.
Clearly.
Sasa ni pikipiki.
Acha ujinga wewe. Hiyo ni pikipiki.
My dream ni kuenda Old Trafford nione Man U wakicheza Champions. Hiyo ni dream yangu kubwa.
Yeah, dreams are valid. Old Trafford iko which nini continent?
Nitakupeleka.
Atajipeleka.
Nitakupea company. Huwezi enda peke yako utaboeka.
Awe baki Kenya. Amen.
Mi nimeinsist.
Eh, usikuwe na maubadi hivyo.
Na insist nitakupea company by force.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
So basi Old Trafford iko which continent?
The continent.
Eh,
Country ama continent.
okay, country.
Both.
Sema country na useme continent alafu country.
Mbona?
Mbona? Sema iko country gani lakini?
Si iko England.
Iko England. Oh, so you will love to go to England.
Iko Europe.
That's my, big dream yangu.
England iko Europe, si ndio?
Ah, iko Afrika.
Sijui.
Hii swali gani yani?
Eh, like seriously? Siko hivyo. Ni unajamia Cheryl tangu tuanze unamwita tu fundi. Rada.
Unaona tabia za fundi?
Ni sawa tu, ni sawa, ni sawa tu.
Je, story aenda kubaie lunch bana. Eh,
Yeah.
Kuna jina inaitwa England Africa.
Ya kifundi.
Si unajua tu jina za Afrika zinakuwa tu unique.
okay, Zimbabwe, Tanzania.
Bungoma.
Hadi Sierra Leone it's too pretty to be in Africa.
By the way, kuna majina zingine unasikia
Olenguruone.
Ivory Coast is too pretty to be Africa.
Madagascar haikai kwa Afrika.
Yeah, sikia. Sasa ukisikia Olenguruone, unaona?
Yeah. Ulingroni iko wapi?
Iko na heshima ho.
Shamakhokho.
Oh!
Hadi Ethiopia ina sound tamu sana kwa Afrika.
Yeah. Hata Kenya.
Ethiopia.
Kenya is sounding so sweet to be in Africa.
No. Kenya si jina ya Kenyatta.
Oh, yeah.
Hapo.
We, kwani Kenya ilikuwa named after Kenyatta?
Kenya ilinemiwa after Kenyatta ama Kenyatta ndiye alinemiwa after Kenya?
That's my assumption, even ndo na assume hivyo ndio nilijua.
Hivyo ndo unafikiria. Clearly.
Badilisha.
Wewe kufanya history?
Fundi wa simu. Ah?
Assume Kenyatta ndiye alinemiwa after Kenya.
No.
But nilisikia Kenyatta alichenjiwa majina mengi. Lakini hapana.
Oh, Kenyatta. Hiyo ni taa ya Kenya, man.
Kenyatta. Ah.
Eh.
Sasa tumeweza. Lakini sawa.
By the way, sipendi.
Yaani umejua kunini ile hapo
I've really tried my best. Unajua vile nimekesha kunini kufikiria hiyo joke.
It's only crazy until you do it.
Kenyatta.
Yes. Yeah. You see, that joke was crazy.
It's only
Only after you had it.
Until you do it.
Yes. It's only crazy. And yes.
Until you do it.
Hii shati hujavaa nini?
Hmm? Sijavaa kombo.
Hii side haifai kuwa nyuma.
Huh? Ngoja. By the way.
Tebu. Tebu nikuangalilie.
Azai.
Ah, iko sawa.
Oh.
Iko sawa.
Kishindo rada.
Quote ndio inafanya udhani inafaa ikuwe nyuma.
Najua nimeona hii limeandikwa it's only inafaa. Najua ikiwa nyuma ndio
Inafaa kuwa mali mtu.
Oh, watu wanaisoma.
inaonekana fiti.
So unajua for ladies.
Oh.
Mbele ndio mnaangalia.
Yeah.
Na kama una.
Okay, sijasema niko nazo.
As in,
But clearly you saw it. You saw it.
Yeah, you see? Umeiona tu jiko mbele. Ulikuwa unatafuta nini huko by the way?
Yes. What were you looking for?
niko na hiyo line na hiyo joke yako.
Ah, umefikaje hapo?
No, because I'm
Mtu akiongea alafu mwangalie kwa uso.
Like, hey, eye contact.
Sasa tunaenda mpaka chini.
And then you are
Yeah, maintain eye contact.
na nyinyi mlifika aje kwa Crocs?
maintaining a juu nilikuona tukitembea.
Ah.
Kuna sasa mimi nimeona ukitembea.
Oh, time ulikuwa unatu drive.
Yeah. With an Audi.
Yeah. G what? Audi yako ni G?
Ati G. Audi kuna kuona G. Kuna Audi na G.
Si G3. Q3.
Nyinyi umetoka Bungoma lakini sawa.
Guy, ni nini? Ni nini Bungoma inawafanyianga na mimi?
Najua
We, Audi.
Ni wa Busia, si Bungoma.
Ni Busia, ungetuambia types of nduthi tungeelewa.
Kweli.
Boxer, Skygo.
Wait. We, hata ukiandika G na Q si zinakaribiana kidogo.
G inakuwa Mercedes.
G Q.
Nini inakuwa S sama? Inakuwa mingi S.
Audi.
Audi S7, Audi S5.
Okay, me I'm never interested.
Mercedes ni Mercedes G3 hivyo.
Hakuna Audi Q something.
Q iko.
Q iko. So that's what I meant. Me I'm not into Audi.
So
I'm into other cars.
Porsche.
Yeah.
Toyota.
Ah, Porsche.
Yes.
Sisi hapa ni watu wa Audi, wewe ni wa
You know what I'm talking, people?
Mi napenda Dodge. Dodge.
nini?
Oh.
Dodge.
Mimi hapa ni wa Audi.
I relate.
Audi, BMW, Mercedes.
Unajua Dodge? Unajua Dodge?
Cut, cut, cameraman.
Dodge ni ile iko na pembe hivi ama
Eh?
Dodge. Hiyo si common.
like logo yake.
Oh, ni kama kademon. Unakajua?
Eh.
Audi? Ni kama hiyo nyuma yake now Fast Furious 5.
Dodge.
Yenye nani Vin Diesel anaendesha. Na hiyo kiasi.
Okay. Utatuonyesha logo ama pia nyinyi hamjui, si ndio? Pata atatuwekea logo hapo.
Na tumeenda mbali nikaa tunanunua nguo.
Tutanunua.
Tutabuy.
Tunanunua.
Hapa tunakwanga trustworthy. Eh, ngoja. We trust the process.
Optimistic. Yeah, we are trusting them.
Yes. And we believe it's gonna happen.
Yeah, cameraman bana, baridi imeingia
Baridi imeingia na sina
Yeah.
sana.
mtu.
Ana mtu.
Alafu na
Alafu ana maliza tu.
Malizia. Malizia une kofi. Nakumbuka ile meme. Na mnanichokoza.
kutoka hapa niko shavu moja iko.
Nitafanya kitu mbaya.
You better do.
Nitafanya kitu mbaya.
Anyway, cameraman, kuna baridi bana. Go, go, go away.
Yes.
We are done.
Yeah, tutachekiana baadaye.
Oh, by the way, bado hatujawaambia they should subscribe, like, share,
Oh.
Share.
and follow us in all our social media platforms.
Usisahau kucomment.
Yes. Make sure you comment.
Your comments really matter.
Love you.
Hey, kuna lashes. Damn. Bye.